Tuelekee pwani sasa ambapo meli ya kifahari ya watalii imetia nanga bandarini Mombasa ikiwa na mamia ya wasafiri ambao wamefika kutalii maeneo tofauti nchini. Meli hiyo iliwasili kutoka Lamu katika ziara yake ya kuzuru mataifa ya Afrika kabla ya kurejea Uropa kujiandaa kwa awamu nyingine tena. Kufikia sasa ni zaidi ya watalii 6,000 ambao wamewasili na meli za kitalii mwaka huu kwa mujibu wa mamlaka ya bandari nchini KPA. Huyu hapa Kevin Mutai na uketo wa taarifa hiyo.
Ujio wa meli hii ya MVSH Diana bandarini Mombasa unaashiria mwamko na msimu wa ziara za meli za kubeba watalii. Ni meli yenye zaidi ya wafanyikazi 100 ikiwaleta wageni 125 Mombasa, wengine 180 wakitarajiwa kuabiri kabla ya kuendelea na safari ya kuelekea Afrika Kusini. Wageni hao walilakiwa na ngoma za kitamaduni wakiwasili na rasharasha za mvua.
This is the 11th, I think, voyage we have done so far, with almost 6,000 plus passengers in total. Hopefully by December, we expect her to come back, two voyages with other ships, cruise ships.
Meli hiyo iliwasili Lamu siku ya Alhamisi, wageni wakipata nafasi ya kuzuru kisiwani Amu, eneo lenye utajiri mkubwa wa historia ya wapwani. Ilianza safari yake Uropa ikiwa katika ziara ya kufika mataifa mbalimbali barani Afrika ikiwemo Kenya.
Hii ni kuonyesha kwa sasa Lamu inaanza kutambulikana kwa upande wa zile meli za utalii. Kwa hivyo kwa wakazi, Waswahili husema mgeni aje na mwenyeji apone.
It's important to put Africa on the cruise chart because Africa is a place where not many cruise passengers has been before. So the concept of Swan Hellenic is to try to make Africa and Tanzania, Kenya, Seychelles a more attractive cruise destinations.
Bandari ya Mombasa ina kituo cha kisasa cha kuwapokea watalii, kikiweka taifa la Kenya kwenye ramani ya ulimwengu kutokana na uimarishaji wa sekta ya usafiri wa meli ya watalii.
The trip was wonderful, yes. This is actually the end of our trip. We started in Mahe and cruised through the Seychelles. And the trip ends here for most of the passengers. They're taking flights back to wherever they came from. For me, it's back to Canada.
We want this cruise to stay, at least the vessel to stay here for maybe 2 days, so people could go to Masai Mara, to Tsavo, Amboseli, could go to other parts in the sea, spots, and maybe in Mombasa town to enjoy. There's so much, a lot to do in Mombasa town.
Meli hiyo inatarajiwa tena nchini Kenya mwaka ujao. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.